Wasanii wa
Wa. Ui.
maana tumepoa sana, si tumekunywa chai yote.
Hatujashiba.
Kuna jambo limejitokeza ndani humu, sio jambo zuri kikweli, sio jambo zuri sababu hiki ni kitu chetu wetu sisi wenyewe. Tumepotelewa na lenzi ya kamera, betri na taa. Nataka kujua nani kachukua. Kama si mimi basi itakuwa ni nyinyi ndugu zangu. Tambueni kwamba hili ni jambo letu wote, tulifanye kwa uweledi ili mazingira yaendelee kukaa sawa sawa. Lakini sasa naona watu wamejiona wao wana akili nyingi sana, wakachukua hivyo vitu, sijajua dhumuni lao ni nini. Tuangalie macho, hebu niangalie hapo, hebu tazame hapo. Na wewe hapo, tazama. Wewe hapo, na wewe hapo, wewe huko.
Oya, mambo gani hayo mwanangu natuletea? Nitazame machoni, nitazame machoni, ndio nini sasa? Ili iweje? Ah, eh. Umeona nini sasa? Wacha itikadi za Kiswahili ndugu yangu wewe. Wewe kama umetuta hapa unataka tuzungumze, tuongee kinachotuhusu. So wewe nionyeshe macho, nionyeshe macho ili iweje?
Sawa, lakini nahitaji tuwe pamoja, tufanye kitu kiuweledi, kwa sababu hili ni jambo letu sisi, si la peke yangu mimi. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho kinaweza katupa faida sisi wenyewe. Tusifanye vitu ambavyo eti kwa sababu tumkomoe fulani. Hapa hakuna kukomoana. Sawa sawa. Kilichokuwepo tufanye kitu ili maisha yetu yaende. Basi samahani kama itakuwa nimewakosea. Cha msingi tupambane, tufanye kazi. Joff si nani? Ruben.
Robin.
Robin. Tufanye kazi, maisha yafanyaje? Yaendelee. Sawa sawa.
Sasa tunafanyaje kazi wakati lenzi hamna? Betri hamna, lenzi hamna.
Najidanganya.
Hayo masuala ya kichawi hayo. Hapa kazi hakuna hapa. Hapa ni kujiandaa na kurudi nyumbani. Masatu tuongea lini akafanya kazi kafanikiwa? Eh? Mimi kila siku wanawaambia mnakuwa wabishi. Sio, mmenielewa vizuri?
Hapa kama vipi tujiandae.
Yaani hapa kazi hakuna, watu ni kujiandaa na kurudi nyumbani.
Jamani, surprise. Hii si ndo lezi? Na hii si ndo betri? Na hii nao ni taa ile. Sawa sawa. Sasa tujiulize, hivi kwa nini mtu anaamua kufanya vitu vingine ambavyo vinakuwa havina msingi, havina maana, havina kitu chochote, havina kichwa hata miguu? Naona mnajiumauma tu hapo. Hao ni mtaji hivi vitu waliochukua.
Sasa mtaje nini kama kazi sifanyike tu kama vishaonekana?
Jasmine, punguza sana mdomo. Usilojua sana usiku wa giza. Sawa sawa. Akubali.
Mtoto mchawi wewe. Mimi nishakwambia mtoto kibwengo, umeamini? Juaje unadhani?
Mchawi, mchawi. Ah!
Hapa cha msingi hapa.
Yasmin, tuna ugomvi gani mimi na wewe?
Hamna.
Kweli? Kwa nini unafikiria kufanya hivi? Kipi ambacho nakukwaza labda? Nazungumza nawe, kwa nini unafikiria kufanya hivi?
Nilishawishika.
Mimi nafikiri mngeyazungumza tu kwa sababu wapishi wako wengi.
Kwa hiyo lengo lako kuniua, si ndio?
Hapana.
Yasmin, unaonekana ni mtoto wa kike mzuri sana, lakini moyoni mwako umejawa na chuki, fitina na unafiki ambao uko nao pia.
Samahani mwalimu, nilishawishika.
Nani kakuambia ufanye hivyo? Nimezungumza, nani kakuambia ufanye hivyo? Sikia, acha uoga. Nilikuwa nakukumbusha script zako sini ya 32. Sawa? Kwa mtuvu kujiandaa na kufanya kazi. Saliwi wa tuko pamoja.
Hivi mmeona kiko sawa hiki kilichotokea? Yaani mimi ndio nimetishika kabisa. Afu unakaa tu.
Sikiliza, sisi ndo master plan. Yaani tunajua kitu gani ambacho tunafanya. Umeshanielewa? Masuki. Unajua mtoto mimi simuelewi. Andrew Masatu namuona kama ni kijitu fulani hivi, yani sijui kijini hiki kitoto. Simuelewi unajua. Sawa, mwanzoni tulichukua lenzi tukachukua taa pamoja na betri. Amejua. Inawezekana labda kuna mtu amemtonya. Si ana chawa wake humo. Vipi hili nalo? Tumemwekea sumu. Lakini amejua. Amejuaje? Au wewe umemwambia?
Sasa mimi ningemwambia ningefanya hivi.
Sasa kajuaje?
Oya. Robi. Hii ligi bomu. Yaani hii ligi ni ya UEFA. Sawa. Huyu jamaa nachohisi hataki kufa. Maana Zilali mwenyewe anakuja mtoa roho hivi pap, afu jamaa anagaili anaondoka. Kwa hiyo kama hataki kufa huyu, tunaweza tukaja kufa sisi hapa. Alafu mshikaji mbona yupo poa tu mwanangu.
Iko kitu hakiwezekani Masuki. Hatuwezi kufa mzee. Yaani sisi hatuwezi kufa. Tunakufaje sasa?
Kwanza wewe unachokosa nini? Mbona tuko fresh tu, mshikaji anatuzingatia kila kitu. Tufanye ni kazi.
Wewe sikiliza. Sikilizeni niwaambie, hapa mna cha basi. Hapa mwendo ni mmoja tu. Hamna kugeuka nyuma. Huyu lazima tumfelishe, hapa hamna kazi. Kwa sababu akifanya kazi ataitia aibu nchi. Kazi lazima iwe mbovu. Ataenda kuuza wapi? Wapi ataenda kuuza?
Hilo sasa hilo bomu unaolitengeneza mimi sasa hivi najivua.
Kwa hiyo unajitoa.
Sina maana kama najitoa, lakini kwenye matukio kama hayo mimi bwana sasa hivi naokoka bwana. Mimi sasa hivi naokoka. Yaani sio kama sipo pamoja na nyie, ila mimi katika hayo mabomu naokoka. Kwani shida nini?
Mbona hapa tunaishi vizuri tu, anatuzingatia kila kitu rafiki yangu.
Sikiliza. Nisikilize. Huyu hawezi kufanya kazi kutokana na vipi? Huyu akifanya kazi lazima atafanya kazi mbovu, na akifanya kazi mbovu kaitia aibu nchi. Wewe utaona raha nchi yako ipate aibu?
Sawa, sitaona la, lakini kumbuka kwamba hapa tupo kwenye himaya yake. Yeye ndo kagharamikia kila kitu. Na kila bomu tunaolitengeneza linafyatuka, alimbomokei. Umeona?
Mimi bwana Jota bwana.
Bora tukae tu tufanye kazi.
Ngojeni bwana, hebu subiri. Hivi unajitambua kweli wewe? Tufanye kazi gani sasa? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sawa. Ishi sio kufanya kazi. Hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya kazi. Nikawachukua wasanii nikaweka sehemu moja na tukafanya kazi. Ishi tunafanya kazi gani? Huyu ndio Masatu hamna kazi hapa, hapa miayusho. Ataitia aibu nchi. Kwa kazi gani ataifanya? Itafika wapi? Ninyi mbona mnakuwa kama watoto hamuelewi? Ndio Masatu hamna kitu mule. Yaani mule ni mangwe mama. Miayusho miayusho tu.
Mimi sitaki kabisa kwenye hizo habari, naomba mnitoe. Maana mlikuwa mnaniona pale. Nilikuwa ila kuongea sina, mwili wote unatetemeka.
Wewe msaliti. Unatusaliti.
Mimi naona bora niokoke tu.
Sikilizeni. Kwenye kundi letu hamna mtu kuokoka. Yaani hamna mtu yote wa kutoka hapa. Umeshanielewa? Lengo letu liko pale pale. Baada ya hapa tuna mpango wa kufanya kazi kubwa, tena na mastaa wakubwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa hamna kufeli. Hapa lazima tumfelishe ili tuje kufanya kazi yetu sisi. Hapa tunaandaa dongo lingine. Hapa Masatu hamna kufanya kazi. Mimi ndo nishaongea. Hapa mchaka mchaka. Hamna kurudi nyuma mzee. Mwendo wa mchaka mchaka mchaka. Naandaa bomu lingine. Huu lazima tumsaparatisha hapa, hamna kazi ndo nasema.
Mi
Hilo bomu mimi nahisi atakufa yeye.
atakufa. Mimi sasa michezo ya kuuaua. Yani hapa kwanza ni unajua niliogopa. Je, nilikuwa nahisi kama yani kashajua yani nadhalilika hapa. Na watu wengine sijui kama hawajahisi kama kuna kitu kimetokea. Maana nilikuwa sina yani nguvu yenyewe ya kuongea nilikuwa nakosa. Afu akiandaa bomu lingine lina mimi, yani mimi sitaki. Yani mimi bora tu niokoke.
Hatari.
Wewe msanii mkubwa sana. Unajua una vitu fulani hivi yani. Unajua katika wasanii ambao walikuwepo kwa Masatu, wewe ni msanii fulani ambaye una kitu cha tofauti. Hivi ulishawahi kujua kitu kama hicho? Mbona unaogopa? Mimi nataka nikufundishe ujue kuigiza. Hautaki kuigiza? Nisikilize, mimi nina kazi nataka niandae. Nataka nikuweke uwe main character, ucheze mule, yani uwe main character fulani hivi. Au unasemaje? Alafu hizi simu zenyewe hizi naona za ovyo. Sema mimi nataka nikufundishe.
Niache.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Niache.
Unajua sisi walimu tupo wachache sana hapa nchini. Umesikia? Mimi nataka nikufundisha chana habari za Masatu. Alafu unajua wewe hapo wewe kuna kitu fulani hivi yani.
Niache.
Nisikilize basi, mbona muoga? Nisikilize. Sikiliza. Kuna kitu kimoja ambacho umesikia? Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope. Sema.
Sitaki.
Sikiliza, sikiliza.
Nakusamehe.
Sema huku.
Teacher, sitaki.